Ya moja kwa moja. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika na leo Simba wanacheza dhidi ya Mbabane Swallows FC kutoka kule Eswatini, zamani Swaziland. Huyu ni Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, akiwa amefika hapa kushuhudia mpambano huu. Ni furaha kwa wana Simba. Kumbuka kwa mara ya mwisho wakipata mafanikio makubwa mwaka 2003 wakiwatoa Zamalek, mabingwa wa zamani wa Afrika. Mo Dewji alikuwa ndo mfadhili wa Simba wakati mwaka 1993 Simba akicheza fainali ya kombe la CAF ambao baadaye likaunganishwa na kombe la washindi na kutengeneza kombe la shirikisho barani Afrika. Azim Dewji, baba yake mdogo na Mohamed Dewji, alikuwa mfadhili wa Simba, na hivi sasa Simba inarejea katika mashindano haya baada ya kupita miaka mitano, na Mo Dewji ndo mwenye hisa kubwa ama mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Bila shaka anahitaji kuona mafanikio kama ilivyo kwa Watanzania wengi. Kumbuka mwishoni mwa msimu uliopita wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara TPL, uwanjani hapa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo na aliwataka Simba kufanya vyema, nao Simba wakajibu kwamba watafanya vyema na kutoa kombe la Afrika, na safari inaanza leo dhidi ya Mbabane Swallows, mashindano ambayo Simba wamekuwa na historia. Kumbuka mwaka 1974 kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Simba alicheza nusu fainali na ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana ukiachana na kombe la CAF 1993 wakicheza fainali na Stella Abidjan ya Ivory Coast wakifungwa magoli mawili nyumbani ya Bolizozo. Lakini 2003 ndo kumbukumbu ambayo Simba imebaki kubwa akiingia hatua ya makundi wakiwatoa Zamalek, na hivi sasa wanataka kuianza hatua upya wakiwa kwenye mfumo mpya wa uwekezaji ama mfumo wa hisa, na wamesajili kikosi kizito kama ambavyo watu wamekuwa wakikiona na kukieleza vile vile. Sasa leo Mbabane Swallows, mabingwa hawa wa Eswatini ama Swaziland zamani, watakuwa na ubavu gani wa kuwazuia Simba? Tusubiri na kuona. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika na huu ni uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Katika dimba la Chamazi pale wakapotea kwa bao moja, lakini wakaenda kule Samora nyumbani kwao wakashinda mabao 3-0. Na shahidi wa hayo yote anaweza akawa Aishi Manula, akawa Erasto Nyoni, John Bocco. Hawa ni wachezaji ambao walitumikia Azam FC wakati Mbabane Swallows wakicheza na Azam, na matokeo ya jumla akiwa 3-1. Na leo wanarejea tena katika dimba la Taifa wakienda kucheza na mabingwa watetezi wa Tanzania Simba. Na Simba kama ilivyo ada, umezungumza mara ya mwisho kucheza michuano hii Simba ilikuwa ni 2013 wakicheza na Recreativo di Libolo ya Angola, na matokeo ya ujumla ilikuwa ni mabao 5 kwa Recreativo di Libolo, huku Simba hawakupata bao lolote, kikosi ambacho kilikuwa chini ya Patrick Liewig, kocha Mfaransa huyu ambaye baadaye alipita Stand United. Mohamed Dewji kwa mara ya kwanza anarejea kwenye viwanja vya michezo kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa upande wake, na ni nafasi ya wanasimba kuja kushuhudia kile ambacho wamekimisi kwa muda mrefu, mafanikio ambayo waliweza kuyapata kwa muda mrefu. Wamejitokeza kwa wingi wakiamini kwamba kile ambacho wanakitarajia kwa kikosi chao, aina ya kikosi chao, wanaweza wakafanya tena. Ni michuano ya CAF ambayo kwa sasa hakuna muda mrefu toka ile fainali ichezeke na bingwa akapatikana. Ilikuwa ni mwanzoni tu mwa mwezi huu Novemba, na kalenda imebadilika, sio tena mwezi wa tatu, yanaanza mwezi huu kuendana na ile kalenda ya FIFA, tofauti na ambavyo ilikuwa CAF. Wao walikuwa wanaenda na kalenda tofauti. Jaribu kuenda na matakwa kadhaa hivi na namna ambavyo mpira umeendelea katika nchi zingine.
Ukiwa sasa ni ukaguzi unaendelea, Zungu yuko hapa, amekuja kushuhudia mpambano huu. Kumbuka ni moja kati ya wadau wakubwa na wanachama wa Simba, akiwa ameongozana mbunge wa Ilala akiongozana na Mohamed Dewji. Ni mpambano mkali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na leo Mwalimu Patrick Aussems akiwa ameshusha kikosi kizito cha Simba, na mashabiki wengi wanataraji kuona, wale ambao wanatazama kupitia Azam TV, lakini waliopo hapo uwanjani wanataka kuona nini Simba watafanya.
Ambako wameishia kwenye hatua ya pili, ilikuwa ni Confederation, lakini kwa sasa Wanacheza CAF Champions baada ya kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania msimu uliopita, na wanakutana na mabingwa wa Eswatini ama zamani Swaziland. Anaonekana Kina Phiri, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Malawi The Flames, Bata Bullets ya Malawi, lakini vile vile kwa Tanzania hapa amefundisha Mbeya City.
Ukiangalia mziki wa Simba kule mbele, pacha tatu John Raphael Bocco, Emmanuel Okwi na Meddie Kagere, lakini Clatous Chota Chama, Jonas Mkude pamoja na nyota mwingine James Kotei wako katikati pale. Kikosi hiki cha Simba leo James,
Ni kikosi ambacho kina 4-1-3-2 kama ilivyokuwa. Mchezaji ambaye hajaonekana sana ambaye yupo kwenye kikosi ni Gian ambaye anaenda kucheza nafasi ya nambari 2. Mchezo wa ligi uliopita alitumika.
waamuzi wakiwa wametulia pale katikati, yuko Pacific Ndabewihanimana kutoka kule Burundi, jina refu kama nini, Pacific Ndabihawenimana. Lakini Wile Habimana ni msaidizi nambari 1, Gustavo Baguma nambari 2, Georges Gato Gato ni fourth official, na hicho ndio kikosi cha Mbabane Swallows.
Kikosi chao kina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji ambao hivyo, lakini mfumo mara nyingi nao wameenda kama Simba. Tofauti yao ni kwamba wao wanaanza na mshambuliaji mmoja na wana viungo washambuliaji watatu kama ilivyokuwa Simba, na wana viungo wawili wa ulinzi. Kwa Simba kwenye michezo ya ligi mpaka sasa wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo nyuma ya Azam FC na Yanga. Lakini
Wakati wa mwamuzi Pacific Ndabehiwenimana anasema kandanda ianze. Assalamu alaikum Dar es Salaam na Tanzania yote pamoja na wengine wote ambao wanashuhudia mpambano huu duniani kupitia Azam App. Na huyo ndo Kina Phiri, kocha wa zamani wa Mbeya City, akiwa anaongoza kikosi hiki cha Mbabane Swallows. Acha tuone watakuwa na msuli kiasi gani. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya Lari, niko na James Samuel. Utakuwa nasi. Emmanuel Okwi jaribu kuweka mpira huku akimtafuta Meddie Kagere. Ana nguvu mithili ya mamba. Kagere anamwekea katika nafasi nzuri. Clatous Chota Chama weka ndani kule, cheza golikipa Pascal Wawa. Kwambia njoni wanangu. Anakia Nicolas Gyan, weka pasi nzuri kule Bocco! Yes! John Raphael Bocco. John Raphael Bocco alifanya haya, anafanya haya, atafanya haya. Huyu ni gwiji. Yes, huyu ni gwiji. Unaweza ukabisha. Kwa nini nasema ni gwiji? Ndani ya TPL mwanadamu pekee magoli 100. Mohamed Dewji Mo anampigia makofi. Ukisikia jina Papa halina mtu mwingine zaidi ya John Raphael Bocco. Bao zuri sana Nicolas Gyan, pasi murwa sana James Samuel.
kazi nzuri. Nicolas Gyan alipita akafanya kile ambacho Shomari Kapombe amekuwa akikifanya mara nyingi, akanyanyua macho akapiga pasi ile upinde wa mvua, unaweza ukasema mabeki wote wawili wakashindwa kufanyia kazi ama kuudhibiti ule mpira, ukamkuta John Raphael Bocco.
Triple C maridadi mno, marhaba. Pasi ya maana Nicolas Gyan, weka katika nafasi ile kona.
Zaidi kwa upande wa Simba ndio eneo piga huku tu, akaenda akaanguka mwenyewe, ikapigwa pasi through pass ambayo ilipita katikati ya watu, lakini namna ambavyo Medi alikuwa anaisubiri ikawa tofauti na walinzi wakakimbilia polisi wenyewe. Ni kusubiri matako ya kona au matokeo yake.
Hussein Clatous Chota Chama weka ndani kule, yes, diving header ya MK14 kwenda nje. Alizunguka kama pia kimo cha mbuzi hivi akapiga kichwa kile diving header. Ni Chama tena.
Pasi za Chama zimekuwa na uzuri ule ama ubora ambao unaweza kuuzungumza, na namna ambavyo MK14 alijiweka kwenye nafasi, aliwaacha wakina Ndaba.
Mbili. Triple C anamwambia sogea mwanangu, niache wapi? Anawekewa tena Triple C. Mlinzi yule anataka kujifia kule. Gyan! Oh! Golikipa Sandanezwe Matebela kakutana na moto kwelikweli, na huo anasema sufuria iliyotoka jikoni haibebi kichwani, hafla takunguza.
Ili shuti ni kama kile ambacho wanakiita wenyewe mkuki wa papa ama umkonto kashaka, ndicho ambacho amekutana nacho. Na mpira ukiangalia, Gyan aliupiga katikati ya msitu wa watu ukamchanganya, akaweza kudhibiti na ukamtoka, ila faida ni kwamba haijawa faida kwa upande wa Simba kwamba mpira ulitoka kuwa kona.
Gerard Mkude kwenye umiliki anamwekea John Raphael Bocco akifukuziwa kwa mbali na Sabiniso. Bocco anamwekea Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anauchopu ndani kule, mpira bado upo. Bocco nje. Bench la ufundi hawaamini.
Nafasi nzuri kabisa ameipata John Bocco, mpira ambao ulianzishwa vizuri na yeye mwenyewe Mohamed Hussein akaangalia wapi niweke, walinzi wakazuia, ukawa kama mpira wa pili ambao nje kidogo ya sita. Utulivu alikuwa nao, akajaribu kuchagua engo, lakini mahesabu alikuwa ni kwamba amepiga mbali sana na mpira unaenda nje
Wanda Heleko anaweka kona ndefu ile, ameukuta mpira ule Ndlove. Ndlove anamimina nyingine tena ndani kule, cheza Jan, achia mkwaju kule, 1-1. Mbabane Swallows ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wanachomoa bao. Cheza shuti kali sana Sibiniso, mlinzi yule ambaye alisogea mbele. Mashabiki ambao wako uwanjani hapa, mashabiki ambao wako uwanjani hapa wanaendelea kushangilia. Yule ni Nzambe, yule Nguvani Nzambe, mlinzi wa kushoto.
kwenye mipira ya juu.
Tony Sabaze inamiminwa cross ndani kula na control upande wa Nicolas Gyan, alimwachia Sandile Laswako ambayo yuko chini kule, alijaribu kumiliki mpira ule ndani ya eneo la hatari. Wale wachezaji wa akiba kama wamepata zuka hivi, wamechukizwa pengine na kilichotokea.
Baraka ni mipira ambayo inakatiza hapa mara nyingi. Wanacholalamika ni kwamba amefanyiwa madhambi kwenye box wakati anatuliza ule mpira. Gyan amefika akapeleka mpira ule juu, akauwini ule mpira akaondoka nao, lakini kwa kiasi alikuwa amemgusa, ila faida ni kwamba mwamuzi ameona mpira ndio uliochezwa.
Jonas Gerard Mkude, Clatous Chama ameshaitupa katika nafasi nzuri. Oko ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Golikipa Sandanezwe Matebela anapata hasira kwelikweli na maamuzi ya refari Mtabihawenimana Pacific kutoka Burundi, lakini anakuambia weka hapo mkwaju wa penalty. Dakika 31, Mbabane Swallows 1, Simba anapata penalty.
Pasi kijiko ile, pasi ndefu, Emmanuel akaumiliki mpira na Sandanezwe Matebela alichokifanya ni kucheza mguu wa Emmanuel Okwi na sio mpira. Okwi aliuweka mpira pembeni na golikipa yeye akacheza mguu. Dhahiri shairi
Gwiji huyu wa soka la Tanzania anaangalia, mwamuzi anasema piga. Wow! Papa John Raphael Bocco anafunga bao la pili kwa Simba, na huwa wanasema kata haipunguzi uzito wa mzigo, kata haipunguzi uzito wa mzigo. Wale mashabiki ambao wameshangilia Mbabane Swallows dakika zilizopita wanasema kuimba ama kucheza kwa kupokezana. Sasa ni zamu ya Simba kwa 0 hapa. Bocco alifunga magoli mawili na leo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza, ingawa
Bocco bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kuvunja kile ambacho alikifanya mwanzo. Funga vizuri, yes.
ameshaifikia rekodi yake katika mashindano ya kimataifa, ingawa ni mashindano mawili tofauti, akiwa na Simba sasa.
Ya ameshaifikia hiyo rekodi, lakini ana nafasi.
Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka.
Kuna Jonas anaitupa pasi ile kwa Emmanuel Okwi. Okwi! Oh! Imekataa ile. Sasa wanataka kufanya shambulizi la kujibu, counter attack. Mbabane Swallows. 3 dakika zimesalia kwenda 45.
Nafasi nyingine nzuri kabisa na Okwi anashindwa kuitumia vyema baada ya kupiga mpira ambao ulikosa nguvu ule, akipiga outer.
Richard Seu anamimina mpira ndani kule, cheza Aishi Salum Ahmed Hussein Zimbwe Junior, mimina cross ile katika nafasi, Chama anafinya. Chama cheza goalkeeper. Nice striking kutoka kwa Clatous Chota Chama, Triple C ng'ambo alisaka.
Dash moja na shoot moja kutoka kwa The Brain baada ya mpira wa pili kurudi, kampunguza mmoja akaachia shuti, lakini Mathabela anakataa.
Ni kona sasa. Chama anaweka kona. Raso karudisha kizembe, ni goal kick. Dakika 55, fouls 3-8 mpaka sasa. Richard Seu, mwamuzi kutoka Burundi, Pacific Ndabihawenimana, anasema hafu ya kwanza imemalizika katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Miamba ya Tanzania Simba Sports Club 2, magoli yote yakifungwa na Papa John Raphael Bocco the legend. Lakini upande wa Mbabane Swallows, Gwivane Nzambe akifunga kwa mkwaju mkali kweli kweli ambao kamshinda Tanzania 1 kwa sasa Aishi Salum Manula, na kufanya Simba waende vyumbani kumsikiliza Patrick Aussems wakiwa mbele kwa magoli mawili, lakini Mbabane wamepata away goal ama goli la ugenini ambalo mara nyingi lina faida katika mashindano ya mtoano. Mwisho wa siku imekuwa mechi nzuri ambayo Simba wamejitahidi kusukuma, ingawa Mbabane Swallows chini ya kina Piri wana mkakati hivi kama wanashtukiza na wamekuwa makini sana. James Samuel.
Mchezo umekuwa mzuri kwa upande wa Simba kwa kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini John Bocco ameweza kuwa hakimu kwa dakika 45 kwa kufunga mabao mawili.
Ni mchezo mzuri sana. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi, mwenzangu James Samuel. Dakika 45 zimemalizika ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali, Simba 2 Mbabane Swallows 1. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Mbabane Swallows kutoka kule Eswatini. Tunasubiri kuona kipindi kingine cha mwisho. Kumbuka baada ya mechi hii kuna mechi ya marejeano, bila shaka itachezwa kule mjini Mbabane.
Mchezo wa Mbabane,
Simba wanahitaji kufanya nini kipindi cha pili? Mpaka sasa wameshawaruhusu Mbabane Swallows wana goli la ugenini.
kikubwa ni kuongeza umakini kwenye kutumia nafasi, lakini vile vile safu ya ulinzi isijifiche zaidi kwenye kivuli cha Simba kwenda akatumia hizo nafasi, lakini pia bado Simba wanatakiwa kuongeza umakini katika kutumia hizi nafasi, kwa sababu kama zinatokea unapaswa utumie. Kwa sasa hawa wanacheza nyuma ama
Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, good evening. Karibu tena katika show ya pili ya Simba dhidi ya Mbabane Swallows. John Bocco magoli mawili, Simba mawili na wageni Mbabane Swallows bao moja. Acha tuone hali itakuwaje. Hizo fauli ya mapema kabisa kipindi cha pili. Kimbizwa sasa Tony Sabaze anamwekea Sandile la Swako katika nafasi nzuri sana, weka kule, anapoteza nafasi nzuri kabisa. Njabulo Ndlovu.
build up nzuri kutokea eneo la katikati, wamegusiana wakaweza kufanikiwa kufika, na ilikuwa ni nafasi bora kabisa ambayo imeshindwa kutumiwa na Wanda Nleko.
Ile ni Wanda Heleko ile.
Lakini kipindi hicho na Simba walikuwa wanajibu shambulizi.
Wanapoteza umiliki vijana hawa. Cheza maridadi sana wawa. John Raphael Bocco, MK14 anakimbia. Bocco! Good decision. Maamuzi mazuri bila shaka James.
Maamuzi mazuri kwa asilimia kadhaa unaweza kusema kwa kujaribu kupiga, lakini ametokea mbali. In and out striker John Bocco anaachia mkwaju ambao unaenda nje, lakini ingekuwa vyema kabisa kama angeweza kutengeneza. Unajua, kutokea pembeni ukiangalia wenzako ambao wanaliangalia goli wanaliona kwa asilimia.
Simba sasa wanapush ama wanasukuma. Clatous Chota Chama anamwekea pembeni MK14. Offside. Usaidizi wa referee nambari 2 Gustav Baguma. Raka Kichuya penyeza pasi ile, ameshopora MK14. Mwamuzi asema free kick nje kidogo tu eneo la hatari,
Alifanya interception akafanikiwa kucheza mpira vizuri, na ni moja kati ya nafasi nzuri. Aliweza ku-intercept mpira ule na mlinzi akafanya madhambi, kitu ambacho kimekuwa na faida kwa upande wa Simba. Nje kidogo ya 18 kwa mpigaji mzuri, kuna nafasi nzuri, unaweza kusema ni nafasi nyingine ya Simba kuweza kupata bao.
kwa maana ya kucave. Sasa sijui atapiga Kichuya ama Triple C. Kuna mkono wa Triple C unamwelekeza Kichuya,
Malengo yake hajaweza kutimia na imekuwa faida zaidi kwa Mbabane Swallows. Alipiga kwenye nafasi lakini si kulilenga lango. Ukuta ulikuwa na watu watatu, akapiga pembeni yao akitafuta eneo la mbazi.
penyeza pasi ile, Shabalala katika nafasi nzuri ile, McRae, Richard McRae alipata nafasi kwenye tight angle akalazimisha ile, lakini wapi, kina pira anashika kiuno, bila shaka amini
Ameingia vizuri akawapunguza walinzi, ikafika nafasi anatazamana yeye na Aishi Manula. Maamuzi ya mwisho akawa si bora sana.
ni Shabalala yule.
Nafasi nzuri ameingia nayo Shabalala, alikuwa anatengeneza nafasi, angepiga V-pass wenzake wangeweza kuitumia vyema, lakini akajaribu kupiga nguzo ya kwanza ama near post.
Ni foul inaelekezwa lango la Simba ambao ni wenyeji na wanatakiwa kusukuma wakati yuko chini. Sandile Laswako Eswatini, wenyeji watakuwa wanatafuta goli moja tu kwa faida ya goli la ugenini la leo.
Katika nguvu ya kuwania mpira wao akatumia nguvu kubwa zaidi na kufanya madhambi katika eneo ambalo si zuri sana. Na Mbabane Swallows baada ya kufanya mabadiliko eneo la katikati ya
Tony Sabaze, Sabaze weka mpira mmoja ndani kwa weka cheza goalkeeper Aishi Salum anaanzisha haraka kama ilivyo majukumu ya goalkeeper kuanzisha mashambulizi ya kujibu counter attacks. Richie McRae, pasi imepotea, zamu yao sasa kushambuliwa. Triple C penyeza pasi ya tobo ile maridadi mno.
pasi safi kutoka kwa Chama, lakini alichokuja kukifanya Shiza Kichuya kawafanya Simba wapoteze umiliki licha ya kwamba wameutafuta na kupata tena.
Kichuya ameondoka na mtu amebeba nyasi kule, weka kofi lile kwenda kwa goalkeeper.
Anacheza Chama na wamemtoa Ndrov kwenye lile eneo, amesogea juu, na mara nyingi yeye ndo anawin mipira mingi hapa kwenye eneo la kati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafidi.
Goalkeeper ameshajilia. Yes! MK14, MK14 anaziba macho yote. Wanasema mgagana upwa huwa hali wali mkavu, na ngoma ya kwa mwenyekiti huwa haina ukomo wa muda. Mamba MK14 anatumia makosa ama blanda ya goalkeeper Sandanez wa Matebela na kumruhusu afunge goli kutokana na pasi ya Rich McRae.
Back pass ya Duke McRae kwenye eneo la kati ukafika vizuri kabisa kwa Sanda Masabera, akaleta mbwembwe na pichi ikampokea baada ya kuanguka. Kilichofuata kutoka kwa Meddie Kagere, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya na APR ama Apere ya kule Rwanda, anamaliza kama ananawa hivi.
Na kwa safari hii sio jicho moja, ni macho yote mawili kwamba sioni, na nimeweza kutanua uongozi wa Simba Sports, taifa kubwa, wana Lunyas.
MK14 moja. Wakati kwa upande wa Mbabane Nzambe ndo aliyefunga, wakati wa Simba wanakwenda tena. Raso kandani kule. Yes! MK14 Kagere, kichwa cha John Bocco bado hapo kwenye jaribio Simba. Bocco aligonga ndosi moja, fantastic header, ikala crossbar ama mtambao wa panya. Afana lek.
Ilikuwa ni majaro safi kutoka upande wa kushoto na kutoka kwa Erasto Edward Nyoni, akaruka vyema Bocco na tayari Masabela alikuwa amekubali mtambao wa panya, hesabu zote zikaishia pale. Ilikuwa ni hat-trick, alikuwa anakwenda kwa hat-trick na sasa ndiye anaenda kupumzika akiwa ndio hakimu kwa kufunga mabao mawili katika mchezo huu. John Raphael Bocco anakwenda kupumzika.
Sasa Pascal Wawa anasababisha kona, unaweza kusema
Amekosa umakini katika kudhibiti mpira.
Papa John Bocco captain na msa ni zamu yao kupiga kona. Weka kona, Aishi Salma na upangua. Ile tunasema amepaka mafuta. Bado ni Mbabane. Richard Seo. Ni
Tom Hololo
HD Hassan Dilunga anapiga pasi HD Triple C Chama. Hello. Hello. Kuna mtu anateseka. Kuna mtu anateseka. Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mfalme wa Lusaka, anatikisa Dar es Salaam, anaitikisa Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba hawaamini 4G inayopatikana dakika za majeraha, anaibusu jezi ya Simba. Mwa Models, mwekezaji wa Simba akiwa na kaimu rais wa zamani Try Again Salim Abdallah, wanafurahia uwanja sasa umelipuka kwa shangwe. Ni mwamba Lusaka, Triple C the wonderful boy.
hahitaji dakika nyingi Hassan Dilunga kukuonesha kwamba ni mchezaji wa kiwango gani, na the brain ama akili Triple C Clatous Chota Chama anafanya receiving bora kabisa katika 18, anampindua mmoja na kumchagulia Masabela mpira kwa kwenda, anatanua uongozi kwa upande wa Simba. Ni kama analipa kisasi vile kwa kile ambacho alikifanya Levy Mwanawasa mwaka jana kwa Zesco kutoa sare katika ule uwanja.
Chia Kichuya, zimesalia sekunde tu. Dilunga ameintercept vizuri sana. Oh, marhaba. Chama anamwekea vizuri Wawa, piga ile, anataka kupiga scorpion kick. Tao.
Serge Pascal Wawa amepanda kona.
Huu mpira usiishe bwana, vipi uendelee tu, kadi ya njano. Mpira mbona unaisha huu? Mpira unakwisha huu.
Shiza amefanya madhambi, lakini alichokifanya kilikuwa bora zaidi kwa sababu Simba walikuwa wamepungua kwenye eneo lao, akaamua kupunguza nguvu kutokea pale na amepewa kadi ya manjano na mwamuzi. Lakini kipindi hicho unaweza ukasema kwamba alichokifanya kilikuwa bora sana. Zimekuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye eneo la kiungo ambalo walionekana Simba kushikwa kwa dakika nyingi kipindi cha pili.
Good evening Tanzania, good evening Simba. Mbabane Swallows wanapoteza magoli 4-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kinapiri anahitaji magoli mengi sasa nyumbani kwao ili waweze kupindua meza, manake magoli matatu zaidi. Wakati wa goalkeeper Sanda Mnezwa Mafebela, bila shaka goli la MK14 Mamba litamzunguka kichwani, manake alifanya blanda ambayo ilisababishwa kwa kuteleza ama kupoteza balance. Wakati wa Patrick Aussems anafanya fair play. Simba 4, Simba 4, Mbabane Swallows. Mashabiki hao wanawapa nguvu Simba ambao wameshinda ushindi mzuri, Mbabane akifaidika tu na goli la ugenini.
Kazi nzuri kipindi cha pili kuweza kutumia makosa ambayo yalikuwa yanafanywa, na ndicho ambacho kimeweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa, Simba kuibuka na ushindi. Na kinachofanyika
Timu zote mbili umiliki wa kandanda asilimia 59 kwa 41 za Mbabane Swallows, lakini magoli ni 4-1. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 9-3, yale ambayo yakulenga lango ni 12-4, kona ni 10-3, fouls 12-16, offside 3-2. Kadi ya njano imetoka moja tu katika mchezo huu ikienda kwa Simba kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Hakukuwa na umeme au kadi nyekundu, hizo zikiwa ni takwimu kwa dakika zote 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika live ndani ya Azam TV, ikiwa ni mechi nzuri kabisa. Mimi ni Baraka Mpenja, kwa niaba ya mwenzangu James Samuel tunasema asante kwa kuwa nasi. Simba 4 Mbabane Swallows 1. Hello, bye bye. Na hivi sasa Ahmed Abdallah yupo kwa mahojiano.
Mchezo ukiwa umekamilika kutoka katika uwanja huu wa Taifa hapa, na wenyeji hii leo Simba Sports Club wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mbabane Swallows kutoka kule Swaziland ama Eswatini kwa sasa. Nipo na manahodha wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa upande wa Mbabane Swallows Tony Tsabedze, yeye atatueleza hisia zake za mchezo huu sababu alikuwa dimbani kusakata kabumbu. Tony, definitely it has been a bad day, conceding 4 goals.
Yeah, it was a bad day. I think we gave 3 of them away, very easy goals, which I think will cost us in the second game. We know we can change the game around when they come home, but 4 goals to 1, it's a little bit too much, but we'll try.
Your squad didn't seem to create enough chances. Was that the game plan today?
Yeah, we wanted to score. We believe ourselves that we could score as many goals, but unfortunately we considered very stupid goals, but we'll try and change that around.
Tony, thank you.
Thank you very much.
Well, alikuwa ni Tony Tsabedze kwa upande wa Mbabane Swallows, lakini niko naye hapa Mohamed Hussein, nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba. Mohamed, mmekuwa na mchezo mzuri siku hii ya leo na mmefanikiwa kuibuka na magoli 4-1 na mkitengeneza nafasi nyingi mpaka dakika 90 zinakamilika. Umeutazama mchezo, nini hasa ambayo ilikuwa chachu yenu ya ushindi siku hii ya leo?
Kiukweli chachu ya ushindi kwanza sisi tumejipanga, maana tulijua kabisa mechi hii ni muhimu na ni mechi kwamba ni home na home and away. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kucheza game yetu ya home vizuri.
Unadhani pengine goli mloruhusu kufungwa litawasogeza kidogo nyuma ama bado mko katika nafasi nzuri ya kuendelea kupambana kuelekea katika mchezo unaofuata? Tunafahamu kwenye michuano hii magoli ya ugenini yanakuwa na faida kubwa mno.
Ya, ni kweli na kikweli tuliingia kama wapinzani wasiweze kupata goli, lakini katika game lolote linaweza kutokea. Lakini kikubwa kwamba tumepata idadi kubwa ya magoli na tumemaliza kwa kipindi cha tumesema tumemaliza dakika 45 za kwanza, tutaenda Swaziland kucheza dakika 45 za pili. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaenda kuzuia na kuweza kupata hata kushinda goli ili tuweze kusonga mbele.
Na umejisikiaje Simba Sports Club ikirejea katika michuano hii ya kimataifa na leo umecheza dakika zote 90?
Kiukweli ni faraja na ni jambo ambalo Simba Sports na wanachama wote na wapenzi na Watanzania kwa jumla walikuwa wanamiss kwamba Simba Sports wapo katika mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo pia ni kama si wachezaji ambao walikuwa tukipata nafasi kama hizi, ni nafasi pia za kujionesha. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana.
Umeridhika na kiwango chako cha leo?
Nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuperform na tumeweza kupata timu yangu ushindi.
Sawa sawa, shukrani na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.